Anataka kutoka.
Very clear.
So wameenda village.
Sawa. Yeah. Bye bye bye.
Acha tawa yako hiyo, peleka ujinga wako na matawe.
Kiongozi, kiongozi, kiongozi.
Unaongea naye kama nani?
Mimi naitwa Cleo, yeye anaitwa Cleo.
Acha pick kuja hapa tukukule kwanza.
Senior counsel. Naitwa Cleo.
Hata kutesa hivyo na wewe ndio kiongozi. Don't harass me. Don't harass me. Don't harass me.
Cleo, orie mwana.
Don't harass me.
Tawe, mwenye kusema tawe number 1 Ravini mimi. Naitwa Cleo. Naitwa Cleo.
Endelea kuandika poem.
Ndio huyu Cleo. Sawa.
Tuko na wewe baba tu baba. Wewe toa press hapa mwana. Twende huko chini, twende town hata ikiwezekana. Tutembee leo.
Ah, tole hapa. Atole hapa. Hapa hapa.
Sikulala. Sikulala. Na Cleo mwenzake. Ona kipara.
Wewe, selfie muhimu, selfie muhimu. At home.
Na muziki mimi natoka Western.
Haya, ngojeni.
Cleo, mimi mnaniitanga Cleophas Malala. Mbona mnaniitanga Cleophas Malala?
Aongelee town. Wacha tu interview. Ngoja ngoja.
Wacha tu interview. Ngoja kidogo aongee.
Ngoja aongee. Hapa hapa tu.
Sawa sawa sawa. Ongeaje hata akuja alale kwangu hapa juu.
Kwanza kabisa ningependa kusema kwamba niko hapa katika police station ya Eldama Ravine. Nililetwa hapa jana saa 6 usiku na nimekaa hapa hadi leo asubuhi. Sijaambiwa kosa ambalo nimefanya. Hakuna mtu ameniongelesha, walinishika wakanitupa kwenye cell. Lakini ningependa kwanza kabisa kabla niseme chochote kushukuru wakaazi wa Eldama Ravine, haswa vijana wa Eldama Ravine. Wamekesha na mimi hapa usiku nzima na wamehakikisha kwamba nimetolewa bila kuumizwa. Ningependa kusema kwamba sikujua nitapata mapenzi kama hii hapa Eldama Ravine. Kwanza wakati niliwekwa kwenye boot ya Subaru, nikapelekwa huko ndani, huko kule ndani, nikaona signboard imeandikwa hapa Eldama Ravine, nikajua sasa mimi kwisha. Lakini nashukuru sana kwa sababu hii vita ambayo tunapigana ni vita ambayo inasaidia Wakenya wote. Mimi nimeandika mchezo wa kuigiza ambao unaitwa Echoes of War. Mchezo huo unaonyesha tu kwamba zile shida ambazo Gen Z wanapitia katika Kenya yetu, shida za unemployment, shida za corruption, shida za kukosa healthcare mzuri, shida za watu kukula pesa za ambazo za ushuru na kuongeza ushuru juu, shida za high cost of living. Na mimi nilisema kwamba mnajua vizuri sana nilifanya kazi na Rais William Ruto na tukatengeneza serikali. Wakati tulikosana kimawazo, nilisema mimi sitakuwa kama wanasiasa wengine waende kwenye podium waanze kutukanana. Hapana, nitatumia talanta yangu kuexpress yale ambayo yako moyoni mwangu. So nimeandika mchezo huo, na bahati mbaya ni kwamba wamekataza wasichana hao kuperform katika nationals. Mimi ningependa kusema kwamba kwanza nasherekea wale wasichana wa Butere Girls. Wale wasichana hao ni mashujaa. Hao ni mashujaa kwa sababu wamejionyesha kwamba hao ni wazalendo wa Kenya. Wamekuwa tayari kupigania Wakenya, wamekuwa tayari kuonyesha mchezo wao, na leo vile wamepelekwa kwenye stage na mapolisi na bunduki, wamesema kwamba ile play ambayo wataperform leo peke yake ni ile national anthem. Hiyo ni ishara ya uzalendo katika nyoyo za hawa wasichana. Tungependa kuwasherekea na kuhakikishia Wakenya kwamba mchezo huu Echoes of War utafanywa. Kama utafanywa na wasichana wa Butere ni sawa, na kama hautafanywa na wasichana wa Butere, tutatembea Kenya nzima, tutafute wale watu raia wa kawaida. Tutakuja hapa Eldama Ravine, mtupatie actors wakubwa na wazuri, na mpaka nyinyi wenyewe mfanye hiyo mchezo, na tutahakikisha William Ruto mpaka ataona hii mchezo wa kuigiza, mpaka ataona, si ndio?
Lazima aone.
Mnataka aone ama asione?
Aone.
Mnataka Kasongo aone au asione?
Asione kwa nini?
Asanteni sana.
Nimepata Cleo wa pili.
Kwa sababu tunataka pia ulinzi, yeah, tunataka pia ulinzi wa hawa watoto uwe vizuri. So ile kitu ambayo tunafanya kwanza sasa hivi ni kuhakikisha kwamba wasichana wetu wa Butere Girls are as safe as possible. Tuhakikishe kwamba wamekaa mahali pazuri na hawajadhulumiwa na mtu yoyote. Mimi ningependa tu kuomba kwamba wale maafisa ambao wanatumia excessive force kwa watoto wa shule waache kupiga watoto wetu wa Butere Girls.
Yes.
Hawa watoto hawana makosa, hawa watoto ni wazalendo na hawa watoto ni wa Kenya.
Yes.
Ningependa kusema kwamba Mheshimiwa Eugene Wamalwa karibu anafika hapa.
Yes.
Na waheshimiwa wengine wanafika kwa dakika 5 watakuwa wanafika, alafu tutaweza malizia.
Yes.
Hata sisi Ravine ametusahau.
Yes.
Tulimpigia kura lakini ametusahau.
Labda raia pia waongee hapa. Makosi?
Oh, tupe
Naulizwa swali Malala leo.
Naam. Yes, that is why nimesema kwamba tulikuja na watoto 38 wale ambao walikuja kuperform play hii, lakini sasa hivi tunaambiwa kwamba watoto 15 hawapatikani. Ningependa wale maafisa ambao wako in charge ya watoto, mnajua ni tuko katika area ya abduction. Tungependa tujue watoto wetu wa Butere Girls 15 wako wapi, na tunawapatia less than 1 hour. Polisi na wale officials wote wa produce all the children of Butere Girls. Because sasa hivi tunaambiwa 15 students are missing. Kwa nini mchukue watoto wa shule mnawapeleka wapi?
Those are innocent.
Yeah.
And they are Gen Zs.
Wangekuchukua wewe tu.
Wananchi.
Ah, mwananchi.
Haya.
Mimi naitwa Kibete Ezrod. Nimekuja hapa asubuhi sana kwa sababu ya kiongozi wetu. Najua huyu ni kiongozi wa vijana.
Yes.
Wakati tuko na ile wazo ya kusema tunataka kusimama na vijana, pia tunaangalia wale vijana ambao wamejikuza kisiasa, wamejikuza kihawa ili kuweza kuwania hizi vitu kubwa kubwa. Mnakumbuka yeye alikuwa MCA, amekuwa senator,